Hebu sema nakataa aibu. Maanisha kusema, sema nakataa aibu. Bwana Yesu asifiwe. Aibu ni vazi, na hili vazi unaweza ukavikwa mpaka kwenye mtu mmoja, kanisa, jamii, taifa, familia. Kuna familia zimevikwa aibu, zina aibu tiani. Sio aibu ya kusema sijui unaona, zaidi ya hapo, aibu mambo ya kukuaibisha. Ziko biashara zimevikwa aibu, wako wadada wamevikwa aibu, wako wanafunzi wamevikwa aibu. Ndio maana unafeli, masapu yamekuandama, kumbe ni aibu tu imekuvika, kwamba chochote unachokifanya kisipate heshima, kiaibike. Uwe ni mtu wa aibu tu na fedhea. Leo lazima uvue aibu. Sema navua aibu. Nenda Zaburi ya 89. Angalia Zaburi ya 89 mstari wa 45. Na kuonesha tu mistari michache uone kwamba aibu ni vazi kabisa. Aibu ni vazi. Unaingia kwenye cheo ofisini, una CV nzuri, una uwezo mzuri wa kufanya kazi, lakini ghafla adui anakuvika aibu kwenye cheo chako. Cheki mambo yatakayoendelea, hakuna heshima utaipata. Chochote unachokifanya kinadharaulika, skendo zinakufuata, mambo mabaya yanakufuata, yani uaibike tu, upate yani aibu ikuandame. Wewe unaona ni jambo la kawaida. Kwenye familia mnavikwa tu aibu. Mama anasema nimepata watoto wazuri, lakini cheki baada ya muda aibu inakuwa juu ya watoto, wamevikwa aibu. Nitakuonyesha vitu kadhaa hapa, utaelewa kwamba nimevikwa aibu gani. Zaburi ya 89 mstari wa 45. 89 45 nasema hivi: umezipunguza siku za ujana wake, umemvika aibu. Huku amepunguza siku, kwa hiyo aibu inaambatana na mauti nyuma yake. Kuna watu walipopatwa mambo ya aibu wakisema ninakubalije niaibike namna hii? Siwezi. Anaamua kujiua. Biashara yangu inaibikaje? Nilikuwa tajiri, mtoto wangu alikuwa mzuri, nilikuwa nafaulu vizuri masomo, napata GPA nzuri, kulikoni nikubali aibu ya kufeli? Bora nife. Mwambie mwenzio afe mtu hapa. Ndio hapo anasema hii Zaburi ya 89:45 anasema umezipunguza siku za ujana wake. Shetani anatumia andiko hili hili. Anasemaje? Umemvika aibu.